Ikiwa ni Ijumaa tukufu ya Julai 5 mwaka 2024, karibu tuziangazie taarifa zilizopewa uzito wa juu za kimichezo hasa nyumbani Tanzania. Tukianza na gazeti la Majira, Dr. Ndumbaro asifu mfumo wa Simba Sports Club, waingia mkutano ushirikiano na Vodacom. Simba wameingia ushirikiano na kampuni ya mawasiliano ya Vodacom kuhakikisha kwamba wanaweka mambo vizuri. Taifa Stars Congo DR kukutana tena AFCON 2025. Mambo si mambo, mambo yamewaka moto. Tugeukie Uelekeo Sports, Ndumbaro aipongeza Vodacom kumuunga mkono Dr. Samia. Tukiachana habari hiyo, Yanga Azam zaingia vitani. Kunani huko Chamazi na Jangwani? Jipatia nakala ya Uelekeo wa Sports. Lakini tukiachana na magazeti haya ya Uelekeo Sports, tugeukie Sports Tanzania Leo. Ten Hag aongeza mkataba Man U. Kocha wa Manchester United Erik ten Hag ameongeza mkataba kuendelea kuwatumikia mashetani hao wekundu. Lakini kocha mpya Simba aja na wasaidizi. Simba wanatarajia kupata kocha mpya ambaye ni kocha msaidizi wa Raja Casablanca Athletic Club ambaye anatajwa kuja na wasaidizi wake. Lakini Taifa Stars kuizivaa DR Congo, Guinea kufuzu AFCON. Tukiachana na Sports Tanzania, tushike wa Machinga Sports wanakuambia Barcelona kumuuza beki Uruguay Araujo. Lakini Tanzania DR Congo kundi moja AFCON 2025. Congo DR Tanzania kukutana tena. Tukiachana na habari hizo, tugeukie Zanzibar michezo leo. Simba yaopoa beki wa Super Sport. Simba wamekuja na jambo lao, wanajijenga kweli kweli safari hii kuhakikisha kwamba hawapotezi tena. Wameamua kuja na beki mzawa aliyekuwa akikipiga huko bondeni South Africa, kunako klabu ya Super Sport. Lakini JKU yaipiga kifua kufanya vyema. JKU, jeshi la kujenga uchumi Zanzibar, limejipiga kifua kufanya vyema huko CECAFA, kwamba wanakuja kutisha kweli kweli katika michuano ya CECAFA ili wahakikishe kwamba wanalinda ubora walionao. Lakini Manchester United yamuongeza mkataba Ten Hag, kocha wa mashetani wekundu watoto wa mjini hawa wamemuongezea kandarasi ya mkataba mwingine kocha wao Erik ten Hag kuhakikisha kwamba anasalia akiwatumikia katika viunga vya jiji la Manchester na wanaendeleza pale walipoishia, kwa sababu katika msimu uliotamatika Manchester hawakumaliza katika nafasi nzuri kama ilivyozoeleka, kwa sababu Manchester ni timu kubwa na ni timu kongwe na ina uzoefu mkubwa ndani ya ligi ya England. Lakini wameamua kumwongezea kocha wao kandarasi ili wahakikishe kwamba anajijenga zaidi na anasalia. Mimi ni Atanas Kapina, usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.